Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na vitabu vya roho ya unabii. Na siku hii ya leo niko naye kwa mara nyingine tena Mchungaji Methusela Masunga, tukiwa tunajadili tena kwa mara nyingine kitabu chetu cha WazeeNaManabii, tukiwa katika sehemu ya 7, sehemu inayosema uzao mwingine. Uzao gani huo? Kaa pamoja nami, mimi ni mtangazaji wako Rebecca Dennis. Karibu sana mchungaji, karibu.
Asante sana.
Leo sina swali la kuanzia kabla tujaanza, tupatie ombi.
Okay. Asante Bwana kwa upendo wako na rehema zako. Fungua akili zetu na fahamu zetu tunapojifunza neno lako, tunapojadili na kutafakari, na kualika uwe katikati yetu, kwa sababu pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Tupiganie daima kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Kipindi kilichopita tuliona uzao wa Adam na Hawa, uzao wa kwanza, Kain pamoja na Habili, na tukaona matokeo yake yalikuwaje. Sasa siku ya leo tunaangalia uzao mwingine. Kwanza tuanze, Biblia inaongelea chochote kuhusu Kain baada ya Mungu kumpa ile laana? Alibaki nyumbani, alitoka, ama ilikuwaje?
Biblia, historia inaonyesha Kaini alijitenga mbali na familia, akaenda kuanzisha maisha yake. Akaendelea na maisha yake huko
Yeye peke yake, kama peke yake.
yeye peke yake. Na utakumbuka wakati huo Adam na Hawa walikuwa na watoto wa kike pia. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna ambao waliondoka na Kain.
hata ndoa yenyewe unajua hawa ni sana kusema Seti alioa wapi? Alioa dada yake,
Yeah. Kwa hata Kain naye alioa dada yake.
obvious.
Yes.
Yeah.
Kwanza alioa kabla ya kumuua Habili ama baada?
Baada wakati huo, wakati Kaini anamuoa Habili, hapakuwa na wajukuu wa Adamu. Hicho Kiswahili kinaeleweka? Yani kwa lugha nyingine Kaini na Habili walikuwa bado ni vijana ambao hawajaoa na kuolewa.
Hawajaoa.
Sio Biblia. Sasa wanahistoria wanajaribu kusema wakati huo Kaini na Habili wanamuoa, dunia inaweza kuwa ilikuwa na miaka kama 99, hiyo ni historia. Na Kaini anaweza kuwa anacheza kwenye 29, 30, alafu Habili alikuwa anacheza kwenye 22, 23.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni historia na vitabu mbalimbali vya uchunguzi wa mambo ya kihistoria na uumbaji na vitu kama hivyo. Haiwezi kuwa taarifa kamili ya kuifanyia kazi, lakini angalau ukiona kitu kimeelezwa kwenye source zaidi ya 2, 3, 4, inaweza tuka click kwenye akili yako hata kama haitachagua kuwa na matokeo.
Okay. Sasa natamani kuuliza maisha ya Kaini baada ya kupewa adhabu yalikuwaje? Yaani alivyojitenga akaenda.
Yalikuwa mazuri machoni pake mwenyewe, maovu mbele za Mungu.
Kwa hiyo aliamua kuzama, yani kabisa moja kwa moja, yani hamna mguu ndani mguu nje, yani
Rebeka, ngoja nikwambie tofauti kati ya watu wa kipindi hicho na watu wa kipindi hiki. Watu wa kipindi hiki wana jibii ndogo ya akili. Yaani sisi leo akili zetu zimekuwa ndogo, tunafikiri kidogo. Hata anayetengeneza simu iPhone unaona ana akili
Sana.
mpaka unamshangaa. Ati mwanafunzi anayepata 100 kwa 100 unasema hey, huyu ana akili sana. Sasa yale majamaa yalikuwa ndio kwanza mabichi kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Adamu. Nazungumzia Kaini, yeye anazungumzia mzao wa kwanza wa Adamu.
Wa kwanza wa Adam, yes.
Ana akili kubwa, uwezo wa kufanya mambo ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo alipoamua kuitumia hiyo akili kuzama katika uovu, Akazama kwa akili yake yote, alifanya maovu sana, japo nimeyaita mema machoni pake.
Haya. Jamani. Sasa hapo ndo vikagundulika na vingine ambavyo sasa vinatendeka sasa.
Ya mavumbuzi mengi.
Maana kuna mtindo unasema historia inajirudia.
Yes.
Inamaanisha yale yaliyotokea kipindi cha Kaini ndio yanayotokea sasa.
Ya vile tu hapakuwa na recording za kurekodi, lakini maovu mengi bado yalitendeka kwenye hizo zama. Unajua hizo, kumbuka ni zama hizo ndio ziliendelea. Yaani tangu Kaini ameanza spidi yake haikupungua mpaka gharika,
Okay.
mpaka Mungu akachagua kuangamiza ulimwengu.
Ulimwengu.
Unadhani huo uovu ulikuwa madumu mangapi au madiaba mangapi au mapipa mangapi?
Kama mpaka Mungu ameamua kuangamiza ulimwengu na maisha ilikuwa
Kwa hiyo walizama katika uovu na wakazama wazima wazima, wakaamua kuwa waovu.
ishazidi.
Yeah.
Adam na Hawa walikaa muda gani mpaka wakapata mtoto mwingine baada ya kifo cha Habili na kuondoka kwa Kaini?
Inaaminika kuwa miaka 100 na kama na 30 hivi. Yeah.
Okay. Na kuna umuhimu gani wa kuzaliwa kwa Seth na kwamba alizaliwa mahali pa Habili ambaye aliuawa na Kaini? Yaani kwa nini mwandishi ama kwa nini Biblia inasema kwamba Adam akazaa mwana kwa sura ya mfano wake ambaye ni mbadala wa Habili?
Okay. Lazima uijue mission ya Mungu. Kusoma Mwanzo 3 na fungu la 15. Ukiangalia vizuri Biblia yako ukaamua kusoma Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15, utaona kuna ahadi inatolewa. Biblia inasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na uzao utamponda kisigino.
Mwana.
Hilo neno uzao ni singular, ni kuna mtu ama kuna mtu analengwa kwamba katika watakaozaliwa na mwanamke Eva kuna mmoja atazaliwa ambaye huyo
Nitakuponda.
atakuponda kichwa. Uzao. Kristo ndio ahadi inayotolewa kwenye Mwanzo 3 fungu la 15. Yaani ukiniuliza kwenye Agano la Kale ni fungu gani limebeba kiini cha Injili, ni Mwanzo 3:15. Hapa ndipo kuna ahadi ya ukombozi inatolewa. Rebeka ilikuwa lazima katika uzao wa Adam apatikane mzao mmoja atakayemponda kichwa Shetani, na huyo asingetoka kwenye ukoo wa Kain kwa sababu umeasi. Na kwa hiyo Mungu anafanya replacement.
Okay.
Mungu anajipatia mtoto mwingine ambaye anatoka kwenye familia ya Adam, na huyu sasa ni mzao wa Adam, lakini ni mbadala wa Abel, kwa sababu Abel ndiye alikuwa mbeba maono ya wokovu wa jamii ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu Seti anazaliwa, maana yake anakuja kufanya replacement ya kile ambacho alitakiwa kufanya Habili.
Ya kile ambacho Habili.
Na katika ukoo huu wa huyu aitwaye Seti, mkombozi atazaliwa.
Sasa hiyo inaweza kusema kwamba vile mwandishi alivyosema, Seti ni kuna mahali amesema kwamba ngoja kidogo. Seti ni mrithi wa ahadi ya Mungu.
Na mrithi wa haki ya kuzaliwa ya kiroho.
Umeiweka vizuri sana sana. Habili alitakiwa kurithi hiyo njia ya wokovu, alitakiwa kuwa mrithi halali wa njia ya wokovu, ila amekufa. Mtoto mkubwa ni Kain, lakini hana mambo ya Mungu. Ni sana kwenye familia ya mzee Isaka, tuna Yakobo na Esau.
Na Esau.
Mkubwa ni Esau, lakini hawezi kuwa mrithi kwa sababu interest yake kubwa haikuwa katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo haki ya kiroho hupewa mtoto wa kwanza.
Okay.
Hiyo ni haki ya kawaida tu kwamba wa kwanza, lakini pale ambapo mtoto wa kwanza haonyeshi utayari wa kubeba yale majukumu ya kiroho, hiyo spiritual birthright huwa inahama kwenda kwa yule ambaye Mungu amemchagua na yeye yuko tayari kuibeba.
No. Okay.
Kwa hiyo ukimtazama Seti, Seti alizaliwa kwa kusudi hilo na maisha yake yote alilibeba hilo kusudi, kwa sababu lilikuwa ni kusudi takatifu la Mungu, alilielewa na alilipenda. Na maana ya jina Seti maana yake ni appointed, maana yake ni aliyechaguliwa. Ama maana nyingine ya jina Seti maana yake ni compensation. Sijajua neno compensation, fidia, kama fidia hivi.
Fidia.
Kwa hiyo ni the appointed compensation,
Kwa hiyo ni fidia iliyochaguliwa.
ni fidia iliyochaguliwa kabisa kwamba katika huyu, katika uzao wake huyu mkombozi atapatikana huko, yaani katika hiyo lineage mpaka atafikiwa mkombozi. Ili andiko lililonenwa katika Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15 likapate kutimia.
Okay. Sasa sifa za Seth zilikuwa ni zipi, mchungaji?
Mpole cha Mungu.
Maana mpaka mtu aambiwe kwamba ni fidia iliyochaguliwa lazima awe na sifa.
Kwanza Seti alizaliwa akiwa anafanana sana na baba yake kuliko hata Kaini na Abel.
Okay.
Yeah.
Hence mwana wa kufanana wa sura yake.
I don't know sasa. No. Hiyo sipeleke huko.
Hamna. Kuna sehemu amesema Adam akazaa mwana wa kufanana
Hiyo nitaifafanua.
na sura yake.
Lakini kufanana kwa sura ya muonekano wa Seti kwa baba yake Adam, hapa ninazungumzia spiritual, I mean, physical world.
Okay. Physical, yes.
Ni ulimwengu wa kawaida kabisa kwamba bwana Rebeka anazaa mtoto anafanana na Rebeka. Hiyo haina mahusiano kabisa na utakatifu na vitu kama hivyo. Hapa tu nimezungumza ile the physical world, the physical form, kwamba baba huyu anaitwa Seti amezaa mtoto ambaye wanafanana sana kuliko watoto wake wote.
Physical form, okay. Water, okay.
Sasa hilo ni vizuri tuliweke kwenye sura hiyo.
Yeah.
Sasa ile ya kufanana katika mfano na sura, ukisoma Mwanzo 1 fungu la 26 utaona Mungu anamuumba mwanamke na mwanaume kwa mfano na sura yake.
Yeah, okay.
Lakini ukirudi ukasoma Mwanzo sura ya 5 fungu la kwanza na la pili hapo unaona kabisa Adam akazaa wana, akazaa mwana kwa mfano na sura yake.
Yeah. Okay.
Sasa kinachotajwa hapo ni the likeness of God, the sinless na sinful nature.
Nature. Okay.
The sinless kwa maana hali isiyo na dhambi ndio likeness ya Adam before sin, hali isiyo na dhambi. Lakini mbili, tabia ya Mungu. Lakini tatu, uwezo wa kufikiri na kuyatambua mambo kama Mungu alivyowawekea kabla ya dhambi. Kwa hiyo hata Seti naye alizaliwa in the likeness of his father Adam, katika likeness ipi? Ya sinful nature.
Kwa hiyo Seti pamoja na Kain wote walikuwa na nature moja, nature ya hali ya dhambi.
Hey.
Lakini kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita, hiyo nature ipo kwa watu wote, itatofautiana on how we do respond to that nature, kwamba nature ipo, lakini tuna respondi vipi katika hiyo hali sasa ya dhambi.
Wote, yes.
Seti kama ilivyokuwa Habili walichagua kurespondi kwa kufight upande wa Bwana, upande wa ushindi. Sasa umesema tabia za Seti zilikuwaje? Zilikuwa kama zile tabia za Habili na kuzidi,
Amplified.
amplified. Good, umeiweka vizuri. Tabia ya wema, ya kuthamini kafara, tabia ya upendo, kusikiliza wazazi, kumsikiliza Mungu, kuyatamani mambo matakatifu na kuyatamani mapenzi ya Mungu, si tu kuyatenda lakini pia kuyaishi.
Okay. Sasa vizazi kati ya Adam na Seth au wawili vinachangia vipi? Nimetumia neno mandhari, lakini kwenye kitabu kwa lugha ya Kiingereza imeandika theme au pattern, mfumo inayoonekana ndani ya vizazi hivi vyote mpaka kufika kwetu leo.
Adamu alitenda dhambi. Alipotenda dhambi, Mungu hakuwa amemaliza kusudi lake na Adamu. Akampatia miaka mingi ya kuishi. Yaani moja ya sababu nyingine ambayo Mungu alimpatia Adamu miaka mingi ya kuishi, ili aambukize tabia ya Yesu, tabia ya uungu kwa wanadamu. Kwa hiyo uzao wa Adamu hasa kwa lineage ya Seti uliendelea kufanya kazi hiyo ya kuwafundisha na kuwaaminisha wengine juu ya tumaini na wokovu. Sasa kumbuka, wakati huo zinakuwa entity mbili. Kuna entity ya Seti ambayo inafanya kile ambacho Adamu alikifundisha, lakini kuna entity ya Kain. Kwa zilikuwa pamoja na impact zake zimeendelea kuwepo mpaka hivi leo.
Okay.
Kwa hiyo ukiona uovu kikithiri sana ni impact ya kazi kubwa iliyofanywa na Kain.
Ya entity ya Cain.
Lakini ukiona wema ukiendelea ni impact ya kazi kubwa iliyofanywa na Seth, lakini kwa msaada wa Adam.
Adam. Oh. Sawa. Sasa katika vizazi vya kizazi cha Seti alipata mtoto anaitwa Enosh. Na Biblia inasema baada ya Enosh kuzaliwa watu wakaliita jina la Mungu. Mchungaji, ni kitu gani hasa kilitokea mpaka yani baada ya Seth, baada ya Enosh ndo watu waanze kuliita jina la Mungu? Ina maana huko kote kabla ya Enosh kuzaliwa watu walikuwa hawahusiani na Mungu kabisa.
Kumbuka ukoo ulioitiwa mema, Kiswahili sahihi hicho, sio nikaharibu. Yani ukoo, the lineage ambayo imeitiwa wema ni lineage ya Seti. Kwa hiyo lineage ya Kain ilikuwa na uovu.
Okay.
Kwa hiyo hata kama walikuwepo ni katika sura hiyo, lakini huyu yeye na jamaa yake ndipo wanaanza kufanya mema machoni pa Bwana, na mtoto wa kwanza Enosh. Kwa hiyo hapa tuna Pastor Masunga, hapa tuna Rebeka. Jamii ya Pastor Masunga ambaye ndiye ana mke, ambaye ndiye ana watoto, inafanya maovu. Rebeka anafanya mema, lakini hana familia, hana watoto. Rebeka anapopata familia na watoto, wao wanaliitia jina la Bwana.
Oh, okay. Kwa hiyo kuliita jina la Bwana sio kwamba watu hawakuwa wanamwabudu Mungu.
Hata Adamu mwenyewe alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa hiyo
Okay.
ni ukubwa ama extent ya divination ya watu wakaliitia jina la Bwana. Maana hata Seti mwenyewe alikuwa analiitia jina la Bwana.
Baada ya so
Sasa anapata nguvu ya Enosh. Sasa anapata nguvu ya, kwa hiyo watu wanaendelea kulitia jina la Bwana.
oh. Kwa kadri wanavyozidi kuzaliwa ndivyo kadri watu wanavyozidi.
Ndio mwangwi wa hilo neno watu wakalitia jina la Bwana unavyozidi kuwa mkubwa.
Okay.
Hapo sasa nimeelewa. Na hapo umejibu swali langu la uzao wa Seth na uzao wa Kain una tofauti gani?
Oh, uzao wa Seti una maovu, self-centered.
Yes. Uzao wa Kain.
Uzao wa Kain ni self-centered.
Yes.
Dini ya kwa nini Mungu ni katili, kwa nini Mungu hana rehema. Tunaweza tukapambana na Mungu, tunaweza tukapambana na Mungu. Kwa nini Mungu amfanyie hivi baba yetu Kaini?
Okay.
Kama ilivyokuwa, kwa nini Mungu amfanyie wazazi wangu Adam na Eva wafukuze kwenye bustani?
Kama ilivyokuwa kwa nini afanyia wazazi wangu? Yes.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Wakajenga ubabe, na Mungu mwenye rehema aliwapa kuishi. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Unaweza ukafanya yote unayoweza kuyafanya na bado akakupa kuishi. Anapofanya hivyo, ha prove the point of his weakness, ana prove his strength kwa upande wa haki na rehema yake.
Okay. Haya. Wana wa Mungu kuoa binti za wanadamu. Ina maana gani? Ni literal kuoa ama mwandishi alikuwa anaongelea nini hapa?
Hiyo ni Mwanzo 6, Mwanzo sura ya 6 nadhani.
Yes.
Unajua nimecheka kwa sababu dunia leo imekuwa na tafsiri nyingi ya hiyo Mwanzo sura ya 6.
Sita.
Tafsiri zimekuwa nyingi sana. Nataka nishawishike nisome kidogo.
Sawa.
Mwanzo sura ya 6 anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote walio wachagua. Ndio Bwana akasema hata shindana na mwanadamu na vitu kama hivyo. Sasa tafsiri ambayo niliwahi kuisikia ikanichekesha, nikasema ni kutokuelewa. Wanasema hapa ni malaika walianza kuoana na wanadamu. Yaani
Yaani malaika atoke mbinguni aje aoe.
mbinguni kaambia Mungu, Bwana, naona wanadamu wanafaidi sana. Mimi nataka
Na mimi nione.
nioe bwana. Wanasema hilo lilipoanza kufanyika, mambo ndiyo yakaharibika. Mambo ndiyo yakaharibika. Kwa maana ya wana wa Mungu ni malaika, alafu wanadamu ni hawa wanadamu.
Na wanadamu. Sasa hawa wana wa Mungu na mabinti za wanadamu ni akina nani, mchungaji?
Hapo anataja juu ya lineage hizo mbili, lineage ya wema na lineage ya uovu, uzao wa Kaini na uzao wa Seti.
Au yani lineage ya Seth na wa Seth. Okay.
With time, miaka ilipoenda, hawa nao wakaanza kuona tunaweza tukaingia huku. Kwa hiyo hali ikawa mbaya zaidi, kwa sababu hawa waliwekwa kwa kusudi takatifu ili wasitangaze fadhili za Bwana, watembee wakiwa wameinua bendera isiyotakiwa kushushwa, lakini kwa kujichanganya kwao wakashusha hizo bendera na uovu uliotengenezwa ukawa mkubwa zaidi, kwa sababu hawa wana nuru wakatumia nuru yao kufanya giza, na hawa wana giza wakalichukua giza lao wakalipeleka kwenye nuru, mambo yakaharibika zaidi.
Ndio kwenye nuru. Sasa matokeo to what, niseme to what extent? Yaani matokeo hayo yalikuwaje baada ya kuoana wana watu wema na watu waovu?
Maovu yalizidi tu. Shetani alifaulu kuanza kuichafua sura ya Mungu na jamii ya Mungu iliyokuwa imeitwa kwa jina la Mungu. Ni sawa na leo wacha Mungu wanapovamiwa na adui, moja kati ya kitu ambacho shetani anakifurahia na kukipata ni nimewapata. Mungu alijidai hawa ni wake, nimewapata. Kwa hiyo hiyo ni furaha ya shetani, na katika hilo hulitumia kufanya uovu. Rebeka, wacha Mungu wamjuao Mungu wanapochagua kufanya maovu huyafanya kwa nguvu kuliko waovu wenyewe,
Yaani mchungaji, pamoja na kujua kote wema bado wafanye maovu kuliko waovu wenyewe.
kwa sababu wanayafanya wakiwa na hiyo sura ya wema. Kwa hiyo mwangwi wake huwa ni mkubwa na mbaya sana,
So matokeo ndo yanakuwa
yanakuwa magnified, Kubwa kabisa, makubwa kabisa.
Oh, okay. Sasa hizo athari sasa ziliathiri vipi mahusiano ya wao kwa wao, wao na Mungu, na kati ya wao, yani jamii nzima kwa kipindi hicho?
Jamii iliharibikiwa, na unajua hilo ndio lilipelekea mpaka gharika. Kusoma gharika hiyo Mwanzo 6, 7, 8 kwenda hapo mpaka 9. Fungu pekee la Biblia lililoandika kwa kifupi kwenye kitabu cha Mwanzo, mzizi wa maovu hayo yote ni hiyo Mwanzo 6 fungu la kwanza na la pili kidogo, kwamba hawa walipoingiliana na hawa, uovu kawa hauvumiliki, uovu kawa umepitiliza. Ni rebellion, kwa sababu tunamjua Mungu, tunajua tabia yake, lakini tunakataa, tunaungana na hawa ili tufanye haya. Kitu kibaya sana hicho. Lakini ukitrace back utagundua kwamba ni impact ya dhambi ya Adam na kuishi kwake kunapaswa kuwa somo kwa wengine, somo kwa jamii ya Seti, somo kwa jamii ya Kaini. Lakini hakuna garantii kwamba kila mwanafamilia ya Seti, mwanaukoo wa Seti ataisikia hiyo sauti. Kwa hiyo hali ikawa mbaya, maovu yakawa mengi, dunia ikawa haitamaniki, na Mungu baadaye akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Shakana mwanadamu.
Nadhani siku za mbele tunaweza tukaiona hiyo kwa kina zaidi.
Okay. Na nitaka kukuuliza tena, hayo yote yamechangia vipi mada ya hukumu ya kimungu
Hukumu ya
ya Mungu?
maovu yanapozidi, Mungu analeta hukumu. Kwa hiyo kwa sababu hayo ni maovu na yamezidi, yalileta hukumu. Nadhani tutaiona kwa kina zaidi kwenye sura ya gharika, lakini impact mpaka tunafika huko ni matokeo ya huu mchanganyiko wa wema na uovu kutengeneza blanketi la katikati hapo ambalo ni baya zaidi.
Okay. Haya, tunaenda kwa Henoko sasa. Henoko alikuwa kwanza, hebu subiri kwanza. Kuna huyu mtu anaitwa Lamek, pia alikuwepo kwenye uzao wa Kaini na alikuwepo kwenye uzao, nadhani uzao wa Sethi hapo.
Yeah.
Hawa wawili kwa nini yani ilikuwaje kote kuwili kuwe na jina la aina moja na walikuwa wana utofauti gani?
Yeah. Hakuna sababu inayoweza kuelezea kwa nini jina liwepo mara mbili. Na hizo sipate kwa sababu jina tu ni jina. Lakini Lamek wa ukoo wa Seti alizaliwa baadaye sana, kwa sababu Lamek wa ukoo wa Kain ndiye mwanzilishi wa ndoa za mitala, yaani ndoa za kuoa mke zaidi ya mmoja. Yaani tukiita waliowahi kuvumbua vitu kwenye Biblia,
Ukoo wa Kaini unaongoza,
ukoo wa Kain unaongoza, lakini huyo Lamek kwa maovu, yes.
lakini kwa mama
Lakini huyo Lamek alileta mpya, yaani ndio ya kwanza kabisa mtu anaamua kuwa na wanawake wawili au watatu, afu wote ni wa kwake. Yaani hiyo kitu haikuwepo, ndio akaianzisha. Sasa huyo ni Lamek wa upande wa Kain.
Kaini.
Alikuwa muovu, alifanya maovu. Lakini Lamek wa upande wa Seti, huyu anaanzia kwa kina Henoko huko, mtu aliyetembea na Mungu ha? Akamzaa Metusela ha? Metusela anamzaa Lamek, Lamek anamzaa Nuhu. Kwa utamuona Lamek huyu mwingine yuko hapo katikati kwenye jamii ya watakatifu wa Bwana. Tabia yake ilikuwa njema, alimcha Mungu, alijifunza tabia ya Mungu, alishiriki kuihubiri Injili. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema. Wanatofautiana Lamek wa huku pamoja na Lamek wa huku.
Kwa ukoo wa Kaini, Kaini ndo alikuwa muuaji wa kwanza na Lamek ndo alikuwa mtu mwenye ndoa wa kwanza.
Maovu yote ukiyafuatilia utayakuta hapo, mpaka ibada za sanamu.
Haya. Haya, turudi kwa Henoko sasa, mchungaji. Umeshaniambia Henoko alikuwa uzao wa Seti. Haya. Na mwandishi anasema baada ya kumzaa Seti, Henoko, baada ya Seti kumzaa Henoko akaishi miaka 300 akaenda pamoja na Mungu. Maana yake ni nini?
Baada ya Henoko kuzaa mtoto wake, kwanza Henoko alitwaliwa. Ha? Henoko alitwaliwa, akaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Henoko alitembea na Mungu. Ukisikia kwamba Henoko alitembea na Mungu, tafsiri yake ni kwamba sio kwamba walikuwa wanatembea barabarani wameshikana mkono.
Mikono.
Tafsiri yake ni kwamba moyo wa Henoko uliunganishwa na moyo wa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba Henoko hakuruhusu fokasi yake ya msalaba, fokasi yake ya wokovu iingiliwe na kitu kingine. Na wengi wanakosea kwa kufikiri kwamba Henoko labda hakuwahi kukosea au kutenda dhambi. Sio kweli. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Henoko angejikwaa, angemrudia Mungu kwa toba. Hakuna mwanadamu ambaye kwa kuishi kwake hakuwahi kutenda dhambi ya wazo wala tendo. Huyo ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo Henoko kutembea na Mungu maana yake ni moyo wake kuunganishwa na mbingu. Maana yake ni kuwa connected. Maana yake ni kusalimisha, surrendering his life to God. Maana yake ni kutokuruhusu moyo wake kutekwa na adui. Kumbuka nimesema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na kupungukiwa wa Mungu. Yes.
Kwa hiyo Henoko alitembea na Mungu. Henoko anapokuja kumzaa Metusela ndipo anamuelewa Mungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu akaanza kuona jinsi yeye anavyomhangaikia mtoto. Akagundua, ndivyo Mungu anavyonihangaikia mimi. Akaanza kuona mtoto anavyosumbua, akagundua, ndivyo ninavyomsumbua Mungu. Henoko akampenda Mungu zaidi. Baadaye usije ukaniuliza mke wa Henoko aliitwa mjane, hiyo mimi sifahamu. Kwamba baada ya Henoko kupaa, hapana, hilo mimi sina majibu, na usinigombanishe na mtazamaji, kwa sababu Henoko alipaa kwenda mbinguni.
Mchungaji, sasa si ndio swali lilokuwa linafuata, maanake hakufa. Yeye alienda mbinguni, hakufa. Sasa inakuwaje? Kwa nini sasa tunamuitaje mke wa Henoko?
Nimesema naomba usinigombanishe na mtazamaji, mimi sijui, lakini ninachojua Henoko alitwaliwa akaenda mbinguni, mama alibaki analea familia.
Akabaki. Ndio ile wawili wanatembea, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Sasa hiyo ni mada ya siku nyingine, hilo fungu ni mada ya siku nyingine.
Mchungaji, hii kama Henoko alitolewa, inamaanisha ili kwenda mbinguni lazima ujitenge, uwe isolated ili kuishi maisha ya kipweke ili kuwa na Mungu. Maana kuna sehemu mwandishi alisema Henoko alijitenga, yani alijiisolate yeye, akae mwenyewe, akae peke yake kiupweke ili aweze kusema na Mungu au Mungu aweze kusema na yeye. Je, hivyo ndo inapotakiwa kuwa ama inakuwaje?
Hatuhitaji kujitenga. Henoko alikuwa na nyakati za kujitenga, kuongea na Mungu peke yake.
Oh, inform kama maombi unaenda kusali.
Yes, sio kwamba aliamua kwenda kuishi poli fulani hivi mwenyewe, sio kwamba alienda kuishi mahali fulani hivi peke yake.
Okay.
Hapana, isipokuwa alijitenga na uovu, alijitenga na ulimwengu, sio na walimwengu.
Sio na walimwengu.
Walimwengu alijichanganya nao.
Okay.
Henoko alikuwa anafanya kazi kama watu wengine. Anapiga picha Henoko yuko Anapalilia na bustani yake, yuko na watu wengine, lakini akiwa amejitenga na ulimwengu. Maneno yake, maisha yake, wema wake ulitangaza kwamba huyu amejitenga na ulimwengu. Kwa hiyo Rebeka, tumsaidie mtazamaji kuelewa kwamba tunaposema Henoko alitembea na Mungu, hatuna maana kwamba Henoko alichagua kukaa peke yake, kutelekeza familia.
Okay.
Najua kuna watu wengi ambao leo wanatelekeza familia, nasema mimi hapa sioni kama naenda mbinguni, ngoja niende nikaishi peke yangu mahali fulani. Hapana, sio mpango wa Mungu. Asiyewapenda wakwao, huyu anakuwa ni mbaya kuliko asiyeamini. Henoko alikaa na familia yake. Henoko alimpenda Mungu. Henoko alijitoa kikamilifu. Moyo wake ukawa ni maombi, pumzi yake ni maombi. Kila analolisema analiwaza limechujwa katika mizani ya Bwana. Na hata alipojikuta amekosea kama mwanadamu, alimrejea Bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyosema Henoko alitembea na Mungu.
Pamoja na Mungu. Hivi Henoko tunamweka kwenye kundi gani? Wazee ama manabii? Maana kuna sehemu mwandishi anasema Mungu alimfunulia yale yatakayokuja mbele. Sasa
Henoko anaingia kwenye makundi yote. Ni mzee, baba yetu wa imani. Ni mzee, ni mmoja kati ya mababa zetu. Lakini kwa kuwa Mungu alimpa unabii,
anakuwa nabii.
ni nabii.
Kuna
Alimpa unabii Nabii Henoko. Kisoma nadhani ni Yuda ile, anamtaja kama nabii,
Okay.
mtu wa saba
Kutoka kwa Adamu.
kutoka kwa Adam.
Okay.
Kwa hiyo alimpenda Mungu, akajitoa kikamilifu, na Mungu akamfunulia mambo yote atakayokuja. Na hiyo ilikuwa ni matokeo ya Henoko kuwa na maswali. Unajua Henoko alikuwa na maswali moyoni kwamba sasa hivi tunachagua haya maisha ya kujitenga na ulimwengu na kumpenda Mungu, maana yake ni nini? Yaani nini maana ya mambo haya? Hivi tukifa itakuwaje sasa? Hivi kwa mfano mimi nikifa kama anavyowaona wengine wanakufa, hivi nitaenda wapi sasa? Ndio Henoko akafunuliwa mpango wa ukombozi. Henoko akafunuliwa mambo ya ufufuo, jinsi itakavyokuwa, marejeo ya Yesu, wenye haki watakavyofufuliwa, na the same thing iliyomsumbua Henoko ndiyo iliyoisumbua jamii ya Wathesalonike kwenye Agano Jipya. Ndio Paulo anawaandikia kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, maana twajua Bwana mwenyewe alikufa akafufuka akapaa, kwa hiyo tunajua atakuja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu alipomfunulia hayo Henoko, akayahubiri nabii Henoko, mzee huyu kama wazee wengine.
Asante mchungaji. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaenda kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaenda na kipindi chetu KitabuChaDhahabu. Karibu.
Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu. Upo nami Rebecca Dennis siku hii ya leo tukiangalia kwa mara nyingine tena kitabu cha WazeeNaManabii, tukiwa katika somo la uzao mwingine. Tumeona uzao huo ni uzao wa Seth na vizazi vilivyofuata baada ya Habili, lakini pia tumeona maisha ya Kaini yalivyokuwa baada ya kuondoka nyumbani. Mchungaji, tumekuwa tukisema kuhusu Henoko, lakini pia hapo kwa Henoko pia kuna wale wana wa Mungu na mabinti za wanadamu. Hiyo ina reflect vipi kati ya wanaoamini na wasioamini? Kuna tofauti ama ni msemo tu wa majina ama niseme maneno?
Kwenye unamaanisha sasa kwenye context ya ndoa.
Wana, yes.
Najua ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu hakuruhusu mwingiliano wa kindoa kati ya hawa wanaoitwa wana wa Mungu na wana wa wanadamu, kwa maana ya jamii ya wanaolibeba jina la Bwana na hawa. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya Mungu ingechafuliwa zaidi. Usifungiwe nira na asiyeamini. Nadhani ndio mkazo wa swali lako.
Yes.
Sasa ukija leo, neno asiyeamini ni very subjective. Neno asiyeamini ni neno pana na linataka uchanganuzi mpana zaidi. Asiyeamini kwenye Mwanzo 6 ni jamii ya Kaini. Kwa hiyo wewe wa jamii ya Set, hebu usifungiwe nira na mtu wa jamii ya Kaini. Hiyo ni moja. Lakini baadaye tunaona tunaunda taifa la Israeli. Kwa hiyo tunapata Waisraeli na wasio Waisraeli. Muisraeli akienda kuoana na Mfilisti na asiye Muisraeli, amefungiwa nira na asiyeamini,
Asiye Mwisraeli. Mtu kwanza kufungiwa nira ni nini?
kuunganishwa katika ndoa hiyo tuliyosoma kwenye Mwanzo sura ya 6.
Sita.
Wana wa Mungu wakaoana na wana wa wanadamu. Kwa hiyo taifa la Israeli, Muisraeli akioana na asiye Muisraeli amefungiwa nira na asiye amini. Lakini kumbuka taifa la Israeli na lenyewe likagawanyika. Yakapatikana yale mataifa 10 kule ya Israeli, lakini yakapatikana yale mataifa mawili ya kusini, Yuda na Benjamin.
Mawili.
Wakaitwa Wayuda ama Wayahudi kwa jina jingine.
Wayahudi.
Sasa Myahudi ndio walibeba sura ya Mungu, maana hawa wa juu baadaye walipoteana, wakatawanyika, wakaenda huko mpaka wakapatikana Wasamaria huko huko. Sasa ukirudi kwenye jamii ya Wayahudi hii nayo, Myahudi akioana na mtu asiye Myahudi amefungiwa nira na asiyeamini.
Hata kama ni Mwisraeli.
Kumbuka Waisraeli walitawanyika, wakaondoka, wakaharibikiwa. Kwa hiyo jamii ya Israeli wacha Mungu ni kama ilipoteana.
Ilifutika.
Kwa hiyo Myahudi akifungiwa nira na mtu wa taifa tofauti na Wayahudi, amefungiwa nira na wasio amini, kwa sababu hawana sura ya nani? Ya Mungu. Baada ya kumalizana na Wayahudi, Yesu anapokuja anaanzisha Ukristo. Kwa wanakuwepo Wakristo wanaomcha Mungu. Sasa Wakristo hawapaswi kufungiwa nira na wasio Wakristo. Kwa nini? Wao wamemwamini Kristo, wamemwamini Mungu. Kumbuka ndani ya Kristo kuna Wayahudi, ndani ya Kristo kuna wasio Wayahudi. Maana Yesu alipokuja aliita watu wote, njooni.
Wote, yes.
Kwa ndani yake tuna Wayahudi, tuna Wayunani, tuna Warumi, tuna kina nani, wote wa kila aina wanaingia kwenye kapu linaloitwa nini?
Kristo.
Wakristo. Sasa wanapoambiwa msifungiwe nira na wasioamini, ni ninyi Wakristo, msiende kwa wasio Wakristo.
Wakristo.
Sasa hiyo ni tafsiri mpaka Agano
Jipya. Au la, okay.
Jipya. Sasa tafsiri hiyo inaweza ikaendelea kufanywa kuwa nyembamba kwa sababu katika hawa Wakristo. Sasa Waadventista wa Sabato leo wana roho ya unabii. Roho ya unabii inalitambulisha kanisa la Waadventista wa Sabato kama kanisa la Mungu la siku za mwisho. Kwa hiyo usifungiwe nira na asiyeamini, itakwenda mbali zaidi mpaka kwa asiyeamini nuru hii ya wanamarejeo wa siku za mwisho. Wakristo huko wanakula nyasi, wanajiita ni Wakristo, ni dini, wanakula nyasi. Unanielewa vizuri eh? Wako Wakristo wanajiita kwa jina la Kristo, lakini wanafanya ibada kama za kishetani, lakini kwa jina la Kristo. Kwa hiyo utakutana na categories nyingi zenye jina la Kristo. Sasa ili huyu Mkristo Mwadventista abaki na nuru aliyopewa, asifungiwe nira na asiyeamini. Kwa tafsiri ya neno asiyeamini limesafiri tangu mwanzo mpaka leo kulingana na muktadha wa wakati
Wakati huo. Na kadri inavyozidi kwenda linakuwa na
na maana kulingana na Mungu atakavyoifunua.
okay. Sawa. Haya, sasa kwenye kitabu pia kuna sehemu mwandishi Biblia anasema heri wenye moyo safi maana hao watamwona Mungu. Hii ina apply vipi kwa Henoko?
Henoko alikuwa mtoto wa Mungu, moyo wake hakuruhusu maovu ya mtawale, maisha yake yalijawa na uwepo wa Mungu, pumzi yake ilikuwa ni maombi. Unajua Rebeka, unaweza kuwa uko hapo unanisikiliza, lakini moyoni unaomba, moyoni unautafuta uso wa Bwana, moyoni unamlilia Mungu. Ndiyo yalikuwa maisha ya Henoko. Heri wenye moyo safi, heri ambao maisha yao wameyakabidhi kwa Bwana na Bwana amekaa ndani yao, ametakasa hekalu la moyo wao, na kwa hiyo kutenda kwao ni wema, si wao bali Kristo atendaye ndani yao.
Ndani yao. Okay. Sawa. Sasa turudi tena kule kwa wana wa Mungu. Hiyo ile mabinti za wanadamu pamoja na wana wa Mungu, ni jukumu gani katika mtazamo mzima unaweza kuhusiana na uumbaji pamoja na ukombozi katika muktadha wa hiyo wana wa Mungu na mabinti za wanadamu?
Rebeka, ukizungumza concept ya uumbaji na ukombozi, unazungumzia tabia ya Mungu, unazungumza sura ya Mungu. Tuliumbwa katika sura ya Mungu ambayo baada ya dhambi tuliipoteza. Ukombozi ni urejeshwaji wa sura ya Mungu ambayo haya yote mawili yalidhihirishwa na ukoo wa Seti. Kwa hiyo ukoo wa Seti na mtu yeyote anayeuishi wema leo anatangaza kuwa ameumbwa na Mungu na amekombolewa na Mungu. Sasa wao ni tofauti na sisi leo. Wao walikuwa wanasema tumeumbwa na Mungu na hatimaye tutakombolewa na Mungu siku moja. Sisi leo tunasema tuliumbwa na Mungu, lakini Bwana amekwisha kutukomboa na siku moja atatuondoa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Mkristo yeyote anayechagua kuishi maisha matakatifu anachagua kuishi katika sura ya wana wa Mungu. Anadhihirisha furaha ya uumbaji na anadhihirisha furaha ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Tunaweza kusema kwamba kifo ni namna ya Mungu kuwapa huruma wanadamu.
Yes, naweza kusema hivyo na ndivyo ilivyo kwamba ukikitazama kifo katika sura ya upendo, Mungu hakusema kifo ili kukomoa. Umewahi kuuguza mtu? Unaweza kuuguza mtu let's say ana miaka 120, amelala kitandani, ana madonda, akilala akiinuka sehemu ya ngozi inabaki kwenye godoro, ukimshika analia na maumivu, chakula kinamshinda kula, hawezi kutafuna, anateseka sana. Ukiwa unampenda sana, unamwombea ombi gani?
Apumzike.
Apumzike. Kumbe kuna wakati kifo ni upendo. Kama wewe mwanadamu umeona kifo ni upendo, Mungu alikiona kwa sura pana zaidi. Mwanadamu alipotenda dhambi kwa kula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Aliingiwa na shida ya kuwa muovu, na uovu na magonjwa ndani yake, uovu na kuugua, uovu na uuaji, uovu na kila aina ya ubaya. Sasa shetani akataka mwanadamu, na uovu pia una kifo, nisisahau. Yaani uovu una kifo,
Kifo ndani yake.
uovu na kifo ndani yake. Sasa shetani akataka aiondoe hii element ya kifo iliyo katika uovu, ili yabaki magonjwa, kuteseka, kuugua, kuwa mkorofi, kuzeeka na kukongoroka bila kufa.
Yaani uishi milele kwa
Uishi milele ukiwa na hiyo hali, ingekuwa hali mbaya sana. Ndio maana akataka kuwaongoza Adam na Eva kwenda kula ule mti
wa uzima wa milele.
wa uzima ili wasife. Unajua kila ule mti ufi.
Hivi ni literally kabisa hufi hufi.
Ufi. Ndio maana tukirudi mbinguni tutakula tena ile miti ili kuendelea kuishi. Na by the way, sio kwamba Mungu anasaidiwa na hiyo miti kutusaidia tuishi milele, no, lakini ulikuwa ni mti wa uzima ambao kadiri walivyokuwa wanaula wanazidi kufurahi na kunawiri na kupendeza na kuishi milele. Sasa tungewezaje kuwa na mwanadamu mbovu hivyo anayeishi milele? Mungu kwa upendo wake akaruhusu wanadamu wawe wanapumzika, na mimi namfurahia Mungu katika hilo.
Amina. Haya, sasa tukimalizia kipindi chetu cha leo, tunapata somo gani kutoka kwa maisha ya Henoko?
Rebeka,
Na ni namna gani tunaweza tukaishi kama vile alivyoishi yeye?
kutoka kwa maisha ya Henoko tunapata somo kubwa ya kwamba katika ulimwengu wenye mambo mengi, katika ulimwengu uliochanganyikiwa, katikati ya uovu mwingi, inawezekana kulitumaini jina la Bwana. Katikati ya kukatishwa tamaa, katikati ya kila aina ya vurugu za ulimwengu huu, tunaweza kumchagua Bwana. Henoko aliishi kwenye ulimwengu wenye kelele nyingi sana, lakini aliruhusu ukimya utawale moyo wake ili aweze kuzungumza na Mungu. Tunaweza kuishi kwa kumsikiliza Mungu katikati ya ulimwengu ulioharibika. Umeuliza siri ilikuwa ni nini? Siri ilikuwa msalaba. Siri ilikuwa ni lile neno ambalo Mungu alikuwa amelifunua kwake, ile mbegu njema ikapata kibali. Mtazamaji, mbegu njema ya Bwana, neno lake, tumaini lisiloyumba, likipata kibali kwenye moyo wako, bila kujalisha kuwa wewe ni mgonjwa, kwamba eti una maumivu makali katika mwili wako, bila kujalisha unateswa sana kazini kwako na kuonewa na kufanyiwa figisu, bila kujalisha unapitia kitu gani kigumu, kama Henoko aliyokuwa anayapitia mengi tu, bado unaweza kuisikiliza sauti ya Mungu. Rebeka, tunaweza tukamsikiliza Mungu. Henoko anasimama kama shahidi mwaminifu ya kwamba tazama, ulimwengu ulikuwa mbaya sana, lakini bado nilichagua kumsikiliza Mungu. Ninamshauri mtazamaji kuchagua kuwa na maisha yanayoitwa maisha ya muunganiko na Mungu, kuwa na silence prayers, maombi ya kimoyomoyo, maombi ya toba muda wote. Mimi wanashangaa mtu anasema amekufa kwenye ajali, sijui amekufaje jamani, alipata hata muda kweli wa kutubu. Mimi sio muumini wa sentensi kama hizo. Ninaamini Mkristo anayempenda Mungu all the time, moyo wake umeunganishwa na Mungu, na katika hilo tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
Amina. Mchungaji, nashukuru sana kwa kuja siku ya leo.
Amen.
Tupate ombi.
Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa damu yako. Maisha ya Henoko yanasimama kama alama katika maisha yetu. Mwanadamu kama sisi, mwenye damu, nyama na maji, lakini akashinda hata ukamtoa kwenda mbinguni. Macho yetu yatamani kumwona Henoko, lakini macho yetu yanatamani kukuona wewe uliyempa ushindi Henoko, kwa kuwa wewe ni yule yule jana, leo na kesho. Tutendee wema, kaa ndani yetu, tukauone uzuri wa uso wako. Mbariki mtazamaji, mpatie haja za moyo wake. Mazingira yasimuondoe katika uwepo wako, hata yangebadilika na kuwa magumu kiasi gani. Simama imara, akutazame wewe kama Henoko alivyotembea na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Mchungaji, asante sana.
Amen.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu umebarikiwa na kuelewa kile ambacho tumekuwa tukijadili hapa. Na ninapenda kukaribisha kipindi kijacho tutakapokuwa tukijadili tena sehemu nyingine katika kitabu hiki hiki cha Wazee na Manabii. Usikose. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako, na siku ya leo nilikuwa na mchungaji Methusela Masunga. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Amen.